Tunakiri ya kwamba mchezaji wetu Dejan Georgjevic aka Mlete Mzungu ameondoka kambini hapa visiwani Zanzibar leo majira ya saa 6 mchana na kurejea Dar es Salaam, na tumesoma katika mtandao wake wa kijamii akieleza kwamba si mchezaji wa Simba na mkataba wake umevunjika, akituhumia kwamba vipengele vya kimkataba havijatimizwa kwa upande wake. Sisi kama Simba kwanza tumesikitishwa na kitendo hicho, hatukutegemea kuona mchezaji wa kaliba kama yake kuvunja mkataba kupitia mtandao wa kijamii. Lakini sisi kama Simba tunasema kwamba bado ni mchezaji wetu, kwa sababu sisi kwa upande wetu hatujavunja mkataba na yeye, lakini kwa kuwa yeye amevunja mkataba na sisi, sisi tutachukua hatua stahiki kuona ni jambo gani tunapaswa kufanya ili kila pande ibaki salama. Kwa hiyo hivi sasa timu ya wanasheria wa Simba ipo inapitia vipengele vya kimkataba kuona ni kwa namna gani tunaweza tukafanya maamuzi sahihi kwa pande zote mbili. Kwa hiyo ni watoe hofu na Simba ya kwamba hatujamuondoa Dejan, ni yeye mwenyewe ndio ambaye ameondoka klabuni kwa madai ya kwamba vipengele vya kimkataba havijatimizwa. Fanya naye mazungumzo yoyote, ukitazama tukio lenyewe kwanza, namna ambavyo limekwenda halijaenda kiprofessional. Kulikuwa kuna namna ambayo yeye angepaswa kufanya ili kuondoka kambini na kurejea Dar es Salaam, tofauti na ambavyo yeye amefanya. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunaashumu tu ya kwamba yuko Dar es Salaam kwa kuwa hakufuata misingi halisi ya kimazungumzo. Kwa hiyo tunaashumu tu kwamba yuko Dar es Salaam, lakini hatujui yuko wapi, na tukisharejea Dar es Salaam tutaendelea na taratibu nyingine kujua ni kwa namna gani tunapaswa kulihandle hili jambo. Tunaendelea na mazungumzo na wawakilishi wake, kwa maana maagent wake. Tukishafikia makubaliano mazuri, basi tutatoa taarifa rasmi kwa wanasimba na mustakabali wa Dejan ndani ya Simba utawekwa hadharani. Maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Kila mtu amekuja kivyake ndani ya klabu ya Simba na kila mtu ataondoka kivyake ndani ya klabu ya Simba kwa sababu yake. Kwa hiyo ameondoka yeye Dejan, wengine huku wanaendelea na maisha kama kawaida, na ndio maana muda huu watu tunaelekea uwanjani kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wetu wa kirafiki wa pili dhidi ya Kipanga Football Club. Kwa hiyo hakuna athari yoyote kwa upande wa timu na kwa upande wa wachezaji, maisha yanaendelea. Tunakiri ya kwamba mchezaji wetu Dejan Georgjevic aka Mlete Mzungu ameondoka kambini hapa visiwani Zanzibar leo majira ya saa 6 mchana na kurejea Dar es Salaam, na tumesoma katika mtandao wake wa kijamii akieleza kwamba si mchezaji wa Simba na mkataba wake umevunjika, akituhumia kwamba vipengele vya kimkataba havijatimizwa kwa upande wake. Sisi kama Simba kwanza tumesikitishwa na kitendo hicho, hatukutegemea kuona mchezaji wa kaliba kama yake kuvunja mkataba kupitia mtandao wa kijamii. Lakini sisi kama Simba tunasema kwamba bado ni mchezaji wetu, kwa sababu sisi kwa upande wetu hatujavunja mkataba na yeye, lakini kwa kuwa yeye amevunja mkataba na sisi, sisi tutachukua hatua stahiki kuona ni jambo gani tunapaswa kufanya ili kila pande ibaki salama. Kwa hiyo hivi sasa timu ya wanasheria wa Simba ipo inapitia vipengele vya kimkataba kuona ni kwa namna gani tunaweza tukafanya maamuzi sahihi kwa pande zote mbili. Kwa hiyo ni watoe hofu na Simba ya kwamba hatujamuondoa Dejan, ni yeye mwenyewe ndio ambaye ameondoka klabuni kwa madai ya kwamba vipengele vya kimkataba havijatimizwa. Fanya naye mazungumzo yoyote, ukitazama tukio lenyewe kwanza, namna ambavyo limekwenda halijaenda kiprofessional. Kulikuwa kuna namna ambayo yeye angepaswa kufanya ili kuondoka kambini na kurejea Dar es Salaam, tofauti na ambavyo yeye amefanya. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunaashumu tu ya kwamba yuko Dar es Salaam kwa kuwa hakufuata misingi halisi ya kimazungumzo. Kwa hiyo tunaashumu tu kwamba yuko Dar es Salaam, lakini hatujui yuko wapi, na tukisharejea Dar es Salaam tutaendelea na taratibu nyingine kujua ni kwa namna gani tunapaswa kulihandle hili jambo. Tunaendelea na mazungumzo na wawakilishi wake, kwa maana maagent wake. Tukishafikia makubaliano mazuri, basi tutatoa taarifa rasmi kwa wanasimba na mustakabali wa Dejan ndani ya Simba utawekwa hadharani. Maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Kila mtu amekuja kivyake ndani ya klabu ya Simba na kila mtu ataondoka kivyake ndani ya klabu ya Simba kwa sababu yake. Kwa hiyo ameondoka yeye Dejan, wengine huku wanaendelea na maisha kama kawaida, na ndio maana muda huu watu tunaelekea uwanjani kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wetu wa kirafiki wa pili dhidi ya Kipanga Football Club. Kwa hiyo hakuna athari yoyote kwa upande wa timu na kwa upande wa wachezaji, maisha yanaendelea.